Was the cry of the mega prophet this morning.
Na hicho ndicho kilikuwa kilio cha manabii wakuu sana asubuhi ya leo.
Wakasema shughuli ni nyingi, na kama wewe umejipeana kwa shughuli, shetani atakubali na kuongezee shughuli sana mpaka ukose nafasi ya kuosha makosa ambayo yamekita mizizi kwa moyo, na damu ya Yesu inalilia kando, nichukue nikusaidie, na wewe hauna time. Brethren, siku moja wakati kanisa litakuwa limeenda mbinguni, ndio tutatambua ya kwamba hili lisali moja la saa 6 mpaka saa 7 ungechukua uoshe makosa na ustahili kwenda mbinguni.
Wapendwa,
Uchukue lisali moja siku ya ushirika, hata ukiwa kijana, na useme mimi naenda ushirika nioshe makosa yangu. Wakati kila kitu kitakuwa kimekwisha, utamlilia nani? Ungwana yote itakuwa imekwisha. Chochote tulifaulu kufanya dunia hii kitakuwa hakina maana. The blood of Jesus is available to clean your heart.
damu ya Yesu inapatikana kuusafisha moyo wako.
Why are you still harboring sin in your heart?
Mbona bado unaziweka dhambi katika moyo wako?
Is there anything that is still making you questionable before the Lord?
Je, kuna chochote ambacho bado kinakufanya utiliwe shaka mbele za Bwana?
Is there anything
Je, kuna chochote
that you are not doing to improve your heart?
ambacho hufanyi kuboresha moyo wako?
What is holding you
Je, ni nini ambacho kinakushikilia
from preparing your heart
kwa kutouandaa moyo wako
for the grand reception in the kingdom of God?
kwa ajili ya kupokelewa kwa ukuu katika ufalme wa Mungu?
You are a father, you are a mother.
Wewe ni baba, wewe ni mama,
Your family is waiting on you.
jamii yako inakungojea.
When you have a clean heart as a mother,
Wakati ambapo una moyo safi kama mama,
when you have a clean heart as a father,
wakati una moyo safi kama baba,
before you pray, the Lord answers.
kabla uombe, Mungu anajibu.
Before you say things, the Lord has already heard.
Kabla useme jambo, Mungu tayari amesikia.
We hurt our own families
Tunaumiza familia zetu wenyewe
when we don't clean our hearts.
wakati ambapo hatuoshi mioyo yetu,
Your heart is the place that serves Jesus.
ya kwamba moyo wako ni sehemu, ni sahani ambayo inampa Yesu chakula,
And that the Lord cannot receive food from a dirty plate.
naye Mungu hawezi kukipokea chakula kutoka kwa sahani chafu.
We came to be taught of the Lord.
Tulikuja tufundishwe na Bwana.
Your heart is the plate of the Lord.
Moyo wako ni sahani ya Mungu.
Your heart is the plate of the Lord.
Moyo wako ni sahani ya Mungu.
How are you serving the Lord? On which plate are you serving the Lord?
Je, ni katika sahani ipi ambayo unampa Mungu chakula kwayo?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This washing is free.
Kukuoshwa ni kwa bure.
It's ready to wash your tongue,
Uko tayari kuosha ulimi wako
which is competent in lies.
ambao unakimbizana sana na uongo.
Yaani iko na ushujaa mwingi kwa uongo na udanganyifu
Ina ushujaa mwingi kwa uongo na udanganyifu
na kugawanya na kurarua,
na kugawanya na kurarua,
ya kwamba damu ya Yesu ina uwezo wa kugeuza
ya kwamba damu ya Yesu inaweza kugeuza
mdomo wangu na wako uwe vyombo vya sifa na heshima,
mdomo wako na wangu viwe
vyombo vya ibada ya Jehova,
vyombo vya ibada ya Yehova,
vyombo vya kufungua waliofungwa, vyombo vya kufungua waliolaaniwa,
vyombo vya kufungua waliofungwa, vyombo vya kufungua waliolaaniwa,
vyombo vya kutangaza baraka na ushindi.
vyombo vya kutangaza baraka na ushindi.
Hallelujah!
Haleluya!
Praise the Lord!
Bwana asifiwe.
We have the blood of Jesus.
Na damu ya Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me go to
Wacha niende kwa Bwana asifiwe.
praise the Lord. So today, brethren, assignment Yenye Bwana ametupatia.
Hivyo basi leo wapendwa, Ile kazi ambayo Bwana ametupatia,
Nataka nikuongezee ingine.
nataka nikuongezee nyingine, lakini amesema
Lakini amesema majukumu ya kutengeneza moyo wako ili wewe ufike kwa harusi ya mwanakondoo. Hajapatia jirani mamlaka ya kukutengenezea. Bwana asifiwe. Si ndio Pastor Sali? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona mtu mwingine wakati fulani anaabudu anasema, moyo wangu, moyo wangu, mpe sifa Bwana. Moyo wangu nakuomba mpe sifa Bwana. Why can't you speak to your heart?
mbona usinene moyo wako?
Let us speak to our heart
Wacha tunene mioyo yetu
and tell our heart to glorify the Lord.
na tuambie mioyo yetu imtukuze Bwana,
That we have an assignment with Jehovah.
ya kwamba tuna wajibu na Yehova,
We are on a mission
tuko kwenye tume kumheshimu Bwana.
to honor the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
We are preparing for rapture.
Tunajiandaa kwa ajili ya unyakuzi.
Once we are through,
Mara tu tutamaliza,
once we are through,
mara tu tutamaliza,
when our hearts are ready,
wakati mioyo yetu itakuwa tayari, tutakwenda kukiwa na Bwana katika sherehe kubwa,
we shall go to be with the Lord in a big celebration, in a big ceremony.
katika hafla kubwa ya kisherehe.
I'm welcoming all of us today, today, and today.
Nakaribisheni kila mmoja wetu leo, leo na leo.
Chukua sabuni ya rohoni.
Kwa sababu
Sasa hapo unaona hiyo si pesa. Ni damu ya Yesu.
hiyo ni damu ya Yesu, si pesa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Have time with the Lord.
Pata muda na Bwana,
Have time.
pata muda,
Tell God what is eating you in your heart.
mwambie Mungu kile ambacho kinakukula katika moyo wako,
And protect your heart.
na ulinde moyo wako.
You are the watchman of your heart.
Wewe ndiwe mlinzi wa moyo wako.
Don't allow the enemy that is hovering around.
Usiruhusu ya kwamba yule adui ambaye anarandaranda karibu.
Wewe ona, juzi tulikuwa na mbunge. Mbunge Kenya alikuwa anafuatwa na majambazi. Kama alijua ama hakujua mimi sijui. Na yeye pia na anafuata, na kumbe kuna mtu amemtarget. Leo hiyo walikuwa wameamua ya kwamba huyo leo damu paka chini. So yeye akatembea. Angekuwa alert, hata pengine angekuwa kwa nyumba yake. Angekimbia aenda aishi kwa polisi kwa kina Pastor Sali. Kaa hapa aseme mchunge huko nje. But he went walking.
Lakini alikwenda akitembea,
He walked from place to place.
alitembea kutoka mahali hadi, lakini nyuma
But behind, the sharpshooter
yule mpiga risasi
was following after his life.
alikuwa anafuatilia maisha yake.
In 1 Peter 5:8,
Katika Petero wa kwanza 5:8,
there is a sharpshooter on your back.
kunaye mpiga risasi nyuma yako, kila mara anangoja kwa nafasi awayo yote, na akikugonga vizuri hakuna kuamka tena.
He's always waiting for any opportunity. Na akikugonga vizuri, hakuna kuamka tena. That is why we are being warned.
Hiyo ndio sababu tunaonywa, iweni macho.
Be alert. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Just be alert.
Watu macho.
Have you ever written down
Je, umewahi kuandika chini
the things that are in your heart?
mambo ambayo yako katika moyo wako?
Yaani ukae tu useme nataka sasa niwe tu mwaminifu kwangu mwenyewe na Mungu. Alafu useme mimi na Mungu sasa. Mungu nataka kuwa mwaminifu kwako, nataka kuandika mambo yenye iko ndani yangu. Au useme okay, Mungu weka hapa, mimi naandika. Alafu andika useme ndio hii Mungu. Are you able to do that?
Je, unaweza kufanya hayo?
Because if you don't do it,
Kwa sababu iwapo hutaifanya,
that will be the reason why you can go to the lake of fire.
hiyo itafanyika sababu kwa nini unaweza ingia kwenye ziwa la moto.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Mark 7, Jesus himself was saying,
Katika Marko 7 Yesu mwenyewe alikuwa anasema, Nataka nikusaidie.
I want to help you. The enemy is right inside.
Adui tayari yuko kwenye nyumba.
Remove and then guard your heart.
Naondoa kisha analinda moyo wako.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Let us read John 12:47.
Wacha tusome Yohana 12 mstari wake wa
We have now left that you are going to be very busy. Hauna wakati wa free. Sasa kila wakati unatafuta ni adui gani aliingia, alafu wewe una spend time na Roho Mtakatifu na kumtuma ndani ya moyo. Yeye anaingia na sululu na tindo, anakusaidia kung'oa na kuondoa visiki ya dhambi na kukuweka huru na kukuandaa kwa sherehe kubwa imeandaliwa na jina lako limeandikwa kwa kiti, na ya kwamba wakati watu wataingia mbinguni wataanza kuongea wakiulizana, sijaona fulani. Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Make sure you enter the kingdom of God. Let us prepare. We have equal opportunities to prepare to enter the kingdom of God.
Hakikisha kwamba unaingia katika ufalme wa Mungu. Tuko na zile nafasi za kutosha kujiandaa kuingia katika ufalme wake Mungu. Wacha tujiandae.
John 12:47.
Yohana 12:47 neno la Mungu linasema,
Sasa hii ni sehemu ya pili. Point namba 2 yenye usichelewe kuchukua.
hoja ya pili ambayo hupaswi kuchelewa kuichukua. Yohana 12 mstari wa 47 neno la Mungu linasema, na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simuhukumu, maana sikukuja ili niuhukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I am looking for part 1 of that statement.
Ninaangalia sehemu ya kwanza ya hiyo kauli,
As for the person who hears my words,
kwa mtu yule anayeyasikia maneno yangu
but does not keep them.
lakini hayatendi.
Jesus is saying this.
Yesu anasema haya,
I do not judge him.
mimi si mhukumu,
Sasa hajasema ya kwamba amefanya vizuri, ati tumemalizana. Ama anasema huyo mtu mwenye anasikia maneno yangu asiyaweke yeye mwenyewe, yani mimi na wewe tayari umepitisha hukumu yako. So Yesu akasema hiyo umenisaidia kumaliza hiyo kesi haraka. Akasema sasa Mungu hatamalizia kazi kwa hiyo. Anasema umemsaidia. Ya kwamba umemsaidia. Anasema as for the person
ya kwamba kwake yeye huyo mtu
who hears my words
ambaye anasikia maneno yangu
but does not keep them,
lakini hayatendi,
that one has already judged himself.
tayari huyo mtu amekwisha jihukumu mwenyewe,
He is already through for the lake of fire.
ya kwamba yeye yuko tayari kutupa kwenye ziwa la moto.
Jesus says, I will not waste time to judge that one.
Yesu anasema sitapoteza muda kuhukumu huyo.
Let us look at the same scripture in Luke 6:46 to 49.
Tuangazie Luka 6.
We are pursuing hearing the word of God.
Tunafuatilia kusikiza neno la Mungu.
Yes. Because every time we hear, we hear the word of God. Luke 6:46 to 49.
Luka 6 mstari 46 hadi 48 na 9. Kunradhi.
Yes.
Iwe ndivyo neno la Mungu linasema. Kwa nini? Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamuyatendi nisemayo?
Hapo kwanza. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We see Jesus
Tunamwona Yesu
who is preparing to come for the rapture of the church.
ambaye anajiandaa kuja kwa ajili ya unyakuzi kanisa.
He's addressing the church.
Analizungumzia kanisa.
He's addressing men and women
Anazungumzia wake na waume
who are calling on the name of the Lord.
ambao wanaliitia jina la Bwana.
He's saying there is some misunderstanding.
Anasema kuna kutokuelewa,
There is some misunderstanding between Jesus, kutokubaliana,
kuna
Saying, I am here in the church.
Anasema, niko hapa kanisani, nimekuwa nikikufuatilia, nimekuwa nikikuja kwa nyumba yako,
I've been following you. I've been coming in your house. I hear you calling on my name.
ninakusikia unaliitia jina langu,
But one thing that you have not even made clear,
lakini jambo moja ambalo hata hujaliweka wazi,
one thing that I'm waiting for you to do,
ya kwamba jambo moja ambalo linakungojea ufanye.
there are things I've spoken,
Kuna mambo ambayo nimeyazungumza
and in the way you are behaving,
na jinsi ambavyo najiendeleza,
you don't want to follow my instruction.
hautaki kuyapata maagizo yangu,
It's like we are walking on two different roads.
ya kwamba ni kana kwamba tunatembea katika njia mbili tofauti,
It's like we are not in fellowship.
ni kana kwamba tuko kwenye ushirika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe,
Praise the Lord. That Jesus has spoken things.
ya kwamba Yesu amezungumza maneno.
Okay, for example, this morning, the two mega prophets of the Lord said,
Hiyo basi, kwa mfano, asubuhi ya leo manabii wakuu sana wa Bwana walisema,
make sure you repent.
hakikisha umetubu na utubu ipasavyo.
And repent well. Those are the words of God.
Haya ni maneno ya Mungu.
It's like God coming now,
Ni kana kwamba Mungu akija, anakuja sasa, akisha anasema,
and then he says, I've spoken to you about repentance,
nimekuzungumzia kuhusiana na toba, lakini hautubu.
but you are not repenting. What is wrong with you?
Je, ni nini kibaya na wewe?
So like God is saying, what is wrong with the people who come to the house of the Lord as an indicator that they love me?
Ni kana kwamba Mungu anasema, je, ni nini kibaya na watu ambao wanakuja kwa nyumba ya Mungu kama dhihirisho kwamba wananipenda,
But what I say to them,
lakini kile ambacho ninawaambia hawakifanyi?
they don't do. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So like Jesus is saying,
Hivyo basi kama Yesu anasema,
why are you calling on my name
mbona unaniitia jina langu
when you don't belong to me?
na wakati ambapo wewe si wangu?
Why are you calling on my name when you are not preparing to come to heaven?
Mbona unaliitia jina langu wakati ambapo hujiandai kwenda mbinguni?
When I want you to prepare, you don't want.
Wakati ambapo nakutaka ujiandae hautaki.
I've said things that you need to do and you are not doing.
Nimeyasema mambo ambayo unapaswa kuyafanya lakini hauyafanyi.
Why do you use my name?
Je, mbona unatumia jina langu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So,
Kwa hivyo
the Lord this morning said, please,
Bwana asubuhi ya leo alisema, tafadhali
watch,
kwa macho, kwa makini, jiandae, tubu.
be alert, prepare, repent. Is it true that we may have come to church,
Je, ni kweli huenda tumekuja kanisani
but we have never repented?
hatujawahi tubu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to say this briefly.
Nataka kusema haya wapendwa, nataka kusema haya
I want to say this. Na usinichukue makosa.
na usinichukue
Ni sehemu ya masomo yetu.
sehemu ya masomo yetu.
Praise the Lord. Is it true?
Je, ni kweli?
Inawezekana.
Je, inawezekana?
Inawezekana wapendwa. Niko nasema inawezekana. Niko nasema inawezekana mtu akaitwa mwanatoba lakini hakufahamu toba. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu ya jambo moja ambalo limekuwa likitendeka hata kwa eneo hili letu la Kimilili. Tumekuwa na msichana wetu mmoja, hata Mungu akamponya, lakini saa hizi vile tunaongea amebeba mimba. Si hiyo ndio toba? Bwana Yesu asifiwe. Si hiyo ndio toba wapendwa? Amebeba mimba. Na ukimuuliza hiyo ni nini, anasema ni mimba. Umepataje? Nimepata kwa usherati. Ulikuwa umeokoka. Utasemaje wapendwa? So when you hear the prophets of the Lord saying, repent.
Hivyo basi mnaposikia manabii wakuu sana wa Bwana wakisema tubuni,
Huyo msichana amebeba nini? Mimba. Amebeba mimba.
Na si mmoja, si mmoja, na tumekaa na wao, tumekaa na wao. Does it mean hatukuwasaidia?
Je, inamaanisha kwamba hatukuwasaidia?
Hatukuwaonyesha dhambi ni nini?
Je, hatukuwaonyesha dhambi ni nini?
This late in the day.
Ya kwamba kuchelewa huku katika siku.
Let me use you worshipers.
Tena watumieni wana ibada.
The worshipers are helping us so much.
Waabudu wanatusaidia sana.
And it's my prayer that the worshipers that we have
Na ni ombi langu kwamba waabudu ambao tuko nao
will walk holy until we enter together.
watatembea kitakatifu hadi tuingie pamoja.
But I am saying, even now, in this region, two worshipers are pregnant.
Lakini ninasema hata sasa katika eneo hili waabudu wawili ni wajawazito.
Hiyo ndio holiness, ndio?
Je, hiyo ndio utakatifu, sivyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Wangapi? Na wamekuwa hata wanaabudu wakiwa wanafanya nini? Wakiwa wamejua chenye wamefanya. Na anakuja kusimama mbele ya Bwana anasema yeye anataka kwenda mbinguni katika hiyo uchafu. That is why
Hiyo ni moja.
Jesus is saying,
Hiyo ndio sababu Yesu anasema, mbona unaniita Bwana Bwana
why do you call me Lord, Lord, and I do not do what I say?
na utufanye kile ambacho nasema?
Is it true that we may be having people in the church
Je, ni kweli huenda tuna watu kanisani
who are busy calling on the name of the Lord,
ambao wamejishughulisha sana wakilitia jina la Bwana, lakini wao si wa Mungu?
but they don't belong to the Lord? I want us today to make a declaration.
Nataka leo tufanye tangazo.
We want to follow.
Tunataka kufuata.
God has said many things about us.
Mungu amesema mambo mengi kutuhusu.
He has given us a duty to do.
Ametupa kazi ya kufanya.
And that is what he says he has said.
Na hicho ndicho anachokisema kwamba amekisema.
He has said.
Amesema.
And yet we are not doing.
Na iliaje tukifanye?
So it means if any word that the Lord has said, we do.
Hivyo basi inamaanisha neno lolote lile ambalo Bwana amelisema tulifanye
And we don't do it,
na tukose kulifanya,
then we don't belong to the Lord.
basi sisi si wa Mungu, basi sisi si wa Kristo, ndio basi sisi si wa mbinguni.
Then we are not Christians. We don't belong to heaven. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What is it that the Lord has said do?
Je, ni nini hicho ambacho Bwana amesema ukifanye
And you have continued and done.
nawe umeendelea na kutofanya?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Should we think Jesus has closed eyes
Je, twapaswa kudhani kwamba Yesu amefunga macho
and his ears are also closed?
na pia masikio yake pia yamefunga?
He sees, he hears.
Anaona na anasikia.
What is it that he has heard
Je, ni nini hicho ambacho amekisikia kuhusiana na wewe kutoka kwako?
about you, from you? God says, if we call on his name,
Mungu anasema wapo tutaliitia jina lake,
then we should follow it up
basi tutapaswa kulifuata
by doing what he says do.
kwa kukifanya kile ambacho anasema tukifanye.
Like for example, if he says, walk in love,
Kwa mfano, wapo anasema tembeeni katika upendo,
because you belong to your God, your Father,
maanake nyinyi ni wa Mungu Baba yenu ambaye yeye ni upendo,
who is love. And I don't walk in love,
nami sitembei kwa upendo.
I don't know God, I don't belong to him,
Mimi simjui Mungu, nami si wa Mungu,
I'm not serving him.
mimi simtumikii.
If there is any hatred in me,
Iwapo kuna chuki yoyote ndani mwangu,
then I don't belong to him.
basi mimi si wake.
If he says, don't lie,
Iwapo anasema usidanganye,
don't give false witness,
usipeane ushahidi wa uongo, na niwe pale
and I be there, and I witness falsely
na nitoe ushahidi wa uongo tokea mwanzo hadi mwisho,
from beginning to end, then I don't know Jesus.
basi simjui Yesu, naye Yesu anijui, basi mimi si wake,
Jesus doesn't know me. I don't belong to him. I don't belong to the Rapture